Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Janet Magufuli, itifaki ikiwa imezingatiwa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika jimbo letu la Segerea, lakini wilaya ya Ilala, kata ya Kinyerezi. Sisi wanasegerea tumejipanga kwamba ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10 tutakipigia kura Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuendelea kushika dola. CCM oye! Magufuli safi! Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Segerea, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali yako ambayo umekuwa ukiiongoza mwaka 2015, mwaka 2020. Nakumbuka ulikuja hapa mwaka 2015 kuninadi mimi, na shida ya wananchi wa jimbo la Segerea ilikuwa ni maji safi na maji salama. Kwa muda huu ninayoongea hapa, Mheshimiwa Rais, tunapata maji safi na salama 80%. Bado tuna changamoto ndogo tu kwenye kata ya Kinyerezi na kata zingine 2-3. Kwa hiyo tunakushukuru na tunajua wakandarasi bado wako kwenye site, na ifikapo 2020-2021 tunajua katika jimbo la Segerea kutakuwa kuna maji kama sio 100% basi itakuwa 99%. Kwa hiyo tunakushukuru sana baba kwa jambo ulilolifanya kutuletea maji wananchi wa jimbo la Segerea. Jambo lingine ambalo tunakupongeza Mheshimiwa Rais ni kuhusu miundombinu, miradi ya DMDP. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, katika jimbo la Segerea tumepata miradi ya DMDP, barabara za lami zilizojengwa zenye urefu wa kilomita 18.1 ambazo zimegharimu bilioni 31, na hizo zimejengwa katika jimbo la Segerea, kata ya Minazi Mirefu, lakini pia kata ya Mnyamani, kata ya Kiwalani. Mheshimiwa Rais, tuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye masuala ya miundombinu. Katika kata hii ya Kinyerezi tuna stendi ambayo inajengwa, stendi ya Kinyerezi ambayo inagharimu bilioni 1.1, lakini pia tuna barabara nyingine ambayo inaenda kujengwa sasa na mkandarasi ameshapatikana, barabara ambayo ni ya Barakuda, lakini pia tuna daraja letu la Segerea Seminari linaenda kujengwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa kutuletea maendeleo sisi wananchi wa jimbo la Segerea. Tumeshaongea na wananchi wetu katika mikutano mbalimbali tukishirikiana na madiwani kwamba tuna bonde la mto Msimbazi, lakini tukitaka hilo bonde la mto Msimbazi Mheshimiwa Rais alijenge ni lazima tutoe kura. Ndivyo tulivyoelewana na wananchi wangu pamoja na madiwani, na tumejipanga kutoa kura kwa sababu tunajua wakati huko Uwanja wa Taifa ulitangaza kwamba jimbo la Segerea mto Msimbazi liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mwaka 2020 mwaka 2025. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hizo ambazo unazifanya. Jambo lingine ambalo tunashukuru Mheshimiwa Rais ni kuhusiana na maboresho ya huduma ya afya. Katika jimbo la Segerea pamoja na huduma zingine zote tulikuwa hatupati dawa, lakini kwa sasa hivi kata zote za serikali zikiambatana na zahanati za serikali tumekuwa tukipata dawa 99%. Kwa hiyo tunakushukuru. Pamoja na hayo tumepokea pesa milioni 500 ambayo uliitoa wewe kwa ajili ya maboresho ya Plan International ambayo ni zahanati yetu ilikuwa muda mrefu katika kata ya Mnyamani, lakini kwa sasa imekuwa kituo cha afya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ambayo umeyafanya, na sisi wananchi wa jimbo la Segerea tunafanya kazi kubwa na tunajitahidi na tutapiga kura siku ya tarehe 28 ili tuweze kupata mazuri yote ambayo yanakuja. CCM oye! Magufuli safi!
Nichukue nafasi hii kumwombea kura Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli siku ya tarehe 28, tumpe kura zote za ndio ambazo ni kura 446,000. Lakini pia niwaombee kura madiwani wote 13 wa jimbo la Segerea. Lakini pia nijiombee kura mimi mwenyewe Bonnah Ladislaus Kamoli ili niweze kuwa mbunge wa jimbo la Segerea. CCM oye! Segerea safi!
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa Comrade Bonnah Kamoli. Sijasikia makofi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.